Karibu tena katika chaneli yako ewe mfuatiliaji wa masomo yetu ya kila siku. Leo nimekuja kukuelezea faida ya chumvi ya mawe na mafuta ya mvuto ama mafuta ya mng'ao. Haya ni mafuta mazuri sana kwa mtu yoyote ambaye hana nyota ya mvuto na anataka kupata nyota hiyo ama kumvuta mtu ama kumkamata mpenzi, na wale ambao wanautaka mvuto katika mwili wao, haya mafuta ni mazuri sana kuyatumia. Mafuta haya hukusaidia kuwa na mvuto kwa kuondolea nuksi na mikosi inayokukabili mwilini mwako na nyota yako inayofifia. Mafuta haya husaidia kwa wale wanaosumbuliwa na mapenzi, husaidia kuvuta mpenzi ama kumrejesha karibu na wewe. Tiba hii husaidia kumshika mume au mke ambaye hakupendi ama hayuko karibu na wewe kimahusiano. Jambo jema kabisa jingine ni kukufanya kuwa na mvuto kwenye biashara, kazi ama mbele za watu wanaokuzunguka. Tunasema kuwa na sauti ya mamlaka. Mafuta haya yanasaidia hiko. Unakuta upo katika kundi la watu, ukiwa umejipaka mafuta haya, ukiongea jambo wanakusikiliza na kukufuata. Lakini pia haya mafuta husaidia kutengeneza tabasamu kwa watu juu yako, ikiwa ni bosi wako ama kiongozi wako, unavyokuwa ukizungumza na yeye anatengeneza tabasamu la kuweza kukuamini. Mafuta haya pamoja na chumvi ni dawa halisi kwa ajili ya mvuto. Kazi yake ni kusaidia kumvuta yule ambaye unamhitaji kumweka karibu na wewe. Mafuta haya pamoja na chumvi ya mawe ukivichanganya vinakusaidia kuweza kumvuta mtu ambaye ulikuwa unamtaka akupe utakacho, ama akupe pesa, ama akupe penzi. Mafuta haya pamoja na chumvi ya mawe ukivichanganya na kuvinuiza vyema vinakuletea majibu mazuri ambayo uliyahitaji kutokana na tiba hii. Mafuta haya yapo ya aina nne, yategemea na asili ya nyota ya muhusika. Kama nyota yako ni ya moto, nyota yako ni ya maji, nyota yako ni ya upepo, ama nyota yako ni ya udongo, hivyo utatengenezewa mafuta hayo kutokana na nyota yako wewe. Wewe kama unayo matatizo hayo, tafadhali nitafute ili nikufanyie kazi ama nikuelekeze namna ya kufanya. Siwezi weka vyote hapa sababu kuna watoto pia husikiliza na kujaribu kufanya, hatimaye hufanya kwa ubaya ama huwatokea matatizo ambayo sipendi yawatokee. Ewe ambaye unapenda kupata mafanikio katika shughuli zako, ambaye haupendi husda, ambaye haupendi kufanyiwa mabaya, tafadhali endelea kufuatilia masomo mbalimbali katika chaneli hii. Lakini pia tumia namba unayoiona hapo chini kunitafuta kwa lolote ambalo linakusumbua. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe. Asante.